Nianze kusema shukrani sana kwa wewe ambaye tayari umekwisha kusubscribe ndani ya Extra Online TV kwa ajili ya kuwa mwanafamilia, lakini kama wewe bado hujafanya hivyo nikwambie karibu sana, huku tunaendelea kupeana taarifa mbalimbali za michezo pamoja na burudani. Langu jina ni Lulu Jafar, Facebook, Instagram pamoja na Twitter, unaweza niandikia maoni yako, itapendeza zaidi. Kubwa zaidi ni lile dili la wekundu Msimbazi Simba na mshambuliaji Jean Marc Makusu Mundele limeibuka upya, na sasa klabu hiyo imerudi tena kwa nguvu kuhakikisha wanamsajili striker huyo ambaye kwa sasa anakipiga katika klabu ya Orlando Pirates ya South kwa mkopo akitokea katika klabu ya AS Vita ya DR Congo. Wekundu wa Msimbazi Simba chini ya mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya timu hiyo Mohamed Dewji walipitisha bajeti ya shilingi bilioni 3 katika kikao cha mwisho kufanywa na bodi hiyo kwa ajili ya usajili wa wachezaji wapya wa maana, jambo ambalo linaonyesha kuanza kufanya kazi kwa wekundu wa Msimbazi Simba kuanzia kwa Makusu Mundele. Mundele ni mmoja wa washambuliaji waliofanya vizuri katika klabu ya AS Vita msimu wa mwaka 2018-19, lakini kwa sasa amekuwa na maisha magumu tangu ajiunge na Orlando kwa mkopo akitokea katika klabu ya AS Vita, jambo ambalo limemfanya mshambuliaji huyo kufikiria kuhama ndani ya klabu hiyo. Akizungumza na Extra Online TV moja kwa moja kutoka nchini DR Congo, kocha msaidizi wa AS Vita Raoul Shungu amesema kuwa amesikia taarifa za wekundu wa Msimbazi Simba zikienea chini humo kuwa wanamhitaji striker huyo, japo bado hawajapokea ofa yao rasmi kutoka kwa wekundu wa Msimbazi yenye maskani yake Kariakoo. Makusu ni mchezaji wa AS Vita, bado ana mkataba na AS Vita. Sisi kama makocha tunatamani kumuona akirejea tena ndani ya AS Vita. Ni mchezaji mzuri mwenye uwezo mkubwa na alifanya vizuri sana wakati anacheza hapa. Tunamkaribisha kwa mikono yote kama akiamua kurejea katika klabu hiyo ya AS Vita. Kuhusu wekundu wa Msimbazi Simba, nimesikia taarifa kwa wanamhitaji, japo bado hawajaleta ofa mezani ndani ya AS Vita, japo mkataba wake na sisi haumzuii yeye kwenda wekundu wa Msimbazi Simba. Hayo yatakuwa ni maamuzi yake yeye mwenyewe kuchagua sehemu atakayohitaji kwenda kwa ajili ya kuendelea kulisakata kabumbu. Lakini naye Makusu Mundele nilipojaribu kuzungumza naye akasema kuhusu kujiunga na wekundu wa Msimbazi Simba, alisema kuwa yupo katika mazungumzo na klabu kadhaa ambazo zinamhitaji, lakini hayupo tayari kuzitaja kwa sasa. Hajafikia makubaliano na klabu yoyote mpaka sasa hivi. Bado sijakamilisha mazungumzo na timu yoyote, japo timu ni nyingi zinanihitaji na zipo katika mazungumzo na uongozi wangu ambao ndio wasimamizi wangu katika masuala ya usajili. Alizungumza hivyo wakati akizungumza na Extra Online TV Makusu Mundele wakati nilipomuuliza kuhusiana na swala la yeye kusajiliwa katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, na hivyo ndivyo ambavyo aliweza kunijuza. Mwenyekiti wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Murtaza Mangungu kuzungumzia juu ya usajili wa mshambuliaji huyo aliweza kutokuwa hewani wakati namtafuta kwa ajili ya kuzungumza naye kuhusiana na mchezaji huyo ambaye kwa sasa anakipiga huko AS Vita kabla ya kuwa kwa sasa anakipiga katika klabu nyingine ya Orlando Pirates ambayo ni ya South Africa, wakati alichukuliwa kwa mkopo katika klabu ya AS Vita. Mtazamo wako ni upi? Maoni yako ni yapi kuhusiana na mchezaji huyo ambaye alikuwa kinara kipindi anachezea AS Vita, lakini kwa sasa hivi katika klabu yake aliyokuwepo kwa sasa ya Orlando Pirates anaonekana kiwango kushuka chini na yeye kutamani kuhama kabisa kwenye kikosi hicho au kwenye klabu hiyo. Tuandikie maoni yako na mtazamo wako muda wote, wakati wote tutausoma kwa ajili ya kujuzana taarifa mbalimbali za michezo pamoja na burudani. Karibu sana katika familia ya Extra Online TV.